Ya jinsia nadhani inaeleweka.
Mm.
Kuna jinsia mbili duniani.
Ndio.
Kuna jinsia mbili.
Ndio.
Kwa hiyo kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hasa tunapojikita kwenye elimu ya jinsia, tunajikita zaidi kwenye ukatili wa kijinsia.
Mm. Mm.
Ukatili wa kijinsia ni nini?
Mm.
Ukatili wa kijinsia ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu bila ridhaa yake na chenye kuleta madhara.
Sawa sawa. Mm.
Yeah. Kinaweza kuleta madhara kimwili, kisaikolojia, kiuchumi pia.
Mm.
Lakini pia kuna aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia.
Mm.
Hizo aina zinatokana namna mtu alivyofanyiwa ukatili. Aina zake ndo zinavyopatikana pale. Kwa hiyo kuna ukatili wa kimwili.
Mm. Mm.
Ukatili wa kimwili ni upi? Na unamlenga nani? Ukatili wa kimwili unamlenga mtu yoyote yule, awe wa kiume awe wa kike.
Okay.
Yeah. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba ukatili, tukisema ukatili moja kwa moja watu wanaenda kwa wanawake wanaopigwa,
Mm. Wanawake
Mm.
wanawake wanaofanyiwa vitendo vya
vya ukatili.
Mm.
ukatili. Hata mwanaume pia anaweza kufanyiwa vitendo vya ukatili kimwili.
Mm. Wewe mnasema
Hapana bwana.
Naam. Unakuta upo na mshangazi, kamwili kenyewe kama kakwangu hapa, hata mazoezi upigi, pumzi hamna.
Mm. Mm. Pumzi hamna.
Dakika mbili, yani ni kukutumikisha tu, ukizingua makofi
Mm. Makofi. Pale wewe unanyanyaswa kijinsia.
au unanyanyaswa. Sasa hapo kwenye kunyanyaswa ndo kunapatikana aina
Za unyanyasaji.
za unyanyasaji.
za unyanyasaji.
Mm.
Mm.
Unaweza hapo kuna aina mbili. Hapo hapo tu kwanza kwenye kunyanyasika.
Mm.
Unaweza ukanyanyasika kimwili lakini pia kisaikolojia, ambapo ni aina nyingine tena ya aina ya ukatili.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kimwili ni ile mtu umepigwa, umeumizwa, umejeruhiwa. Kuna wanawake wanapigwa sana na anasema kwa sababu tu siwezi nikatoka, sina pa kwenda.
Mm.
Unajikuta na wewe umekuwa mshauri mzuri. Sasa wewe si bora ungeenda hata nyumbani, kwani umeiba? Anakuambia sina pa kwenda, nilishazoea. Wanatumia jina nishazoea. Nilishazoea. Lakini hawajui kwamba kuna haki na kuna sehemu ambapo unaweza ukaenda ukapata huduma. Yaani ukarudi pale pale sehemu ambayo unapigwa kila siku, lakini mambo yakabadilika, ikawa sio kupigwa tena.
Mm. Kivipi?
Pengine huyu mtu anakupiga hajui kama anafanya makosa.
Mm.
Lakini akifika sehemu akaelezewa kwamba kitu unachokifanya ni makosa, na unaweza ukachukuliwa sheria ikichukua mkondo wake, unaweza ukapata adhabu hii na hii na hii.
Mm.
Akirudi, na inapaswa katika familia inapaswa muishi hivi na hivi na hivi. Ndio maana katika jeshi la polisi likaandaliwa dawati la jinsia na watoto.
Mm.
Mm.
Unapopigwa sio kukimbia kwenda kushtaki.
Mm.
Yaani wengi wanaogopa kwenda kushtaki wakiamini kwamba nikienda kumshtaki mume wangu atafungwa.
Mm.
Lakini kuna mambo mengine ya kusuluhisha,
Ufungwi.
hufungwi.
Inaonekana sawa tu.
Yes, kwa sababu unakuta wewe ndio mwenye makosa ndani. Anaitwa mwanaume, anaelezea mwanzo mwisho.
Mm.
Mimi bwana nikifika pale mke mwanamke anakaa mdomo,
Kamdomo. Mm.
Hamna alichopika.
lakini hamna alichopika, lakini pia ndani ya nyumba sipati.
Mm.
Sisi unaelewa?
Ni watu wamebana miguu hivi.
Alafu mwanamke huyo huyo yeye anahitaji matumizi.
Mm.
Nataka hela ya kusuka.
Mm.
Kamdomo kanaanza. Sasa napiga mahesabu, hela ya kusuka, alafu kaunyumba sipati.
Eh. Hamna.
Wewe ni msosi, nikikupa hela ya chakula unaenda kusukia.
Misosi haipikiki. Mm.
Kakipigo kidogo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kakipigo kidogo. Sasa ile familia bila kukaa na watu ambao ni wataalamu wa psychology, ambapo hapo ndani ya jeshi la polisi kwenye kitengo cha dawati na jinsia, wakaelezea kwamba hapa inatakiwa muishi hivi na hivi na hivi na hivi.
Na kuwa mm. Mm.
Mwanaume ana haki zake.
Kumbe kwenye dawa la kisaikolojia polisi.
Exact. Yes.
Mm.
Sio raia, ni polisi.
Ni polisi.
Yes.
Kumbe sio virungu tu vinatumika kurekebisha.
Kwa hiyo mtu
Hapana.
Mnaongea tu hivi kawaida kabisa.
Sasa hivi tumeshatoka kwenye zama za virungu. Tunawaelimisha kwanza,
Eh.
Eh.
tunawaelimisha ili uende tena ukikosea sasa sisi hatupigi rungu, bali sheria ndio inapiga rungu.
Eh. Ah.
Yes.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe ni kamanda wa polisi.
Naam.
Kwa nini hukutumia upolisi, hukutumia njia nyingine yoyote ya kuelimisha, ukachagua mziki?
Mziki.
Unajua kila mtu ni mzuri katika sehemu yake. Ukimchukua mwalimu kamwambia kwa nini hukuchagua kuwa mwalimu, kwa nini hukuchagua kuwa askari, ukachagua kuwa mwalimu? Atakwambia mimi hiyo kazi siwezi. Nginja nginja hizo siziwezi.
Siwezi.
Mimi naweza kushika chaki.
Kufundisha.
Nikishika chaki utaelewa vizuri zaidi kuliko nikitumia rungu kukimbizana na wewe mpaka nikueleweshe.
Kukimbizana na wewe.
Hivyo basi hata kwa sisi kuna vipaji ambavyo Mungu ametupatia.
Sawa sawa.
Kipaji haijalishi ni kipaji gani, kuna wengine ni wazuri kwenye kuandika, kuna wengine ni wazuri kwenye kuongea, lakini kuna wengine ni wazuri kwenye kuimba. Mwingine kwenye kuimba, darasani hamjawahi kukutana na mtu anajua Kiingereza vizuri, lakini kwenye mtihani
Kwa mwisho.
Atoboi ila kwenye kuongea utampenda.
hatoboi. Kwenye kuongea yuko vizuri. Ehe. Basi na mimi niliamua nichague njia ya uimbaji kwa sababu mimi ni msanii wa nyimbo za gospel.
Okay.
Yes, naimba gospel. Nikaona ni vyema zaidi. Kuna scenario moja ilijitokeza, iliniumiza.
Mhm. Ilikuwaje?
Ya, hiyo story nilihamia sehemu moja. Jirani yangu alikuwa anampiga sana mwanae.
Okay.
Anampiga vibaya mno. Sasa nilipofika siku ya kwanza nikasikia anampiga, baada ya siku mbili tena nikasikia, na kila akimpiga anarelate na jina la baba yake, baba wa mtoto.
Ilikuwa maana yake ni mama anaishi na mtoto bila mume wake.
Anaishi na mtoto ambapo bila mume wake. Mume wake baada ya kumbebesha ujauzito, sijui kuna sintofahamu unajua wakashindwana, kwa mwanaume akawa ameondoka.
Ameondoka.
Kitendo cha kuondoka yule mwanaume, kwa mwanamke ikawa akachukia mimba pamoja na mtoto alizaliwa.
Kwa anapiga kwa kumtaja jamaa.
Kwa hiyo akipiga anamtaja jamaa. Sasa nikasema shida nini? Kwani baba yuko wapi? Baba nasikia sijui yuko Zanzibar huko. We mbwa kama malaya kama baba yako, mtoto wa kike huyo. Kampiga. Nikamfuata siku moja nikamwambia, mama, unachokifanya sio. Huu ni ukatili unaofanya. Nikamweleza athari zake, akawa kama ametulia vile. Nikasema anyway, ngoja nitulie. Baada ya wiki moja nilipata kisafari kidogo nikawa nimetoka. Lakini nilivyorudi sasa nikakuta story kamili.
Ehe.
Yaani story mtu alivyokuwa anaeleza mpaka mwenyewe analia, alikuwa ni jirani. Anasema siku moja huyu mtoto alipigwa. Alivyopigwa akalala ndani, hakupewa chakula. Akalala ndani. Na sisi tushachukulia kama kawaida kwa sababu huyu mtu ni kama tulishamzoea. Unajua kuna majirani wanaona ukatili unafanyika lakini
Wana kwa nini hawasemi?
wanaogopa, wanasema labda ujirani mwema utaisha, ataona kama nimemchomea labda. Unajua mtu akishafikishwa polisi anaona kama amechomewa, lakini ni namna ya kumsaidia mtu. Umemsaidia mama lakini pia umemsaidia mtoto. Baadaye kuchukulia, wakachukulia tu kawaida. Siku hiyo ikawa imepita, mtoto akalala. Alivyoamka akawa kama amechemka. Hasa majirani wanamuona yule mtoto amekuja na hakwenda shule siku hiyo. Vipi? Wakamshika amechemka. Mama kama kawaida yake ni kufoka tu. Yaani wewe, makelele kibao. Inaonekana yule mama alikuwa na kamdomo tunasema Maneno mengi kwa majirani wameshamzoea. Mtoto alisema kitu kimoja tu. Akasema mimi bora nife.
Oho.
Bora nife.
Alikuwa na umri gani huyo mtoto?
Alikuwa na miaka kama 8 hivi. Mtoto akarudi kulala. Alivyorudi kulala, sasa majirani wakamwambia yule mama kwamba mpeleke hospitali. Huyu madeko tu, huyu madeko atapona, kama nikupona atapona tu. Sawa. Baada ya muda kuona mtoto yuko serious, akambeba mgongoni ampeleke wapi?
Hospitali.
Hospitali. Kumfikisha, hajafika hata hospitali, mtoto akamwambia kitu kimoja, hata hospitali hunifikishi, mimi nakufa.
Maskini.
Kambeba, kuvuka mlango tu, mtoto kaondoka. Mama kuona vile kaanza kulia, oh, mwanangu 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 mwanangu.
Kaanza kulia.
Lakini mwisho wa siku akaona ile aibu sasa, ilibidi atoroke,
Akakimbia.
akakimbia.
Kwa maana yake kwa ulivyoongea hapa inaonyesha kwamba jamii inayotuzunguka ina majukumu pia ya kuzuia huu ukatili wa kijinsia.
Yeah.